Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili tishio ambao klabu hii utakwenda kuufanya katika dirisha kubwa la usajili. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo kwa upande mwingine imeweza kufanya vibaya katika msimu wa mwaka 2022 2023, na uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kukiri na kukubali kwamba waliteleza katika kufanya usajili. Kwa hiyo kuelekea katika dirisha hili kubwa la usajili, klabu hii haitofanya makosa kama walivyofanya katika msimu wa mwaka 2022 2023. Simba mpya inakwenda kutengenezwa na mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ndiye atakaye kwenda kusimamia usajili yeye mwenyewe, kwa sababu anaamini kwamba zile taarifa zilizokuwa zikidaiwa kwamba baadhi ya viongozi wanachakachua fedha za usajili, basi anataka kulikomesha hilo. Kwa hiyo kwa sasa usajili wa Simba utakwenda kusimamiwa na mwekezaji Mohamed Dewji, huku kocha Robertinho yeye ndiye atakayekwenda kupendekeza orodha ya wachezaji ambao anataka aletewe kufanya nao kazi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni swala la usajili ambalo kwa sasa lina trendi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa upande mwingine, kama wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba na unaipenda klabu yako, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Simba ni timu ambayo ina mashabiki katika engo nyingi za dunia hii. Kwa hiyo nenda ka comment hapo, wewe ni mshabiki wa Simba kutokea pande zipi, na kama unaipenda Simba hebu like video hii. Kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, klabu ya soka ya Simba Sports Club imepanga kufanya maboresho katika eneo la viungo, ambapo Simba watakwenda kuwatema baadhi ya wachezaji na kuweza kusajili baadhi ya nyota ambao wanaamini watakwenda kuifanya Simba kuwa bora katika eneo la kiungo. Hapa tukienda kuongelea kiungo mkabaji na kiungo mchezeshaji. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwasajili katika eneo la katikati na orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwaacha. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba imepanga kwenda kumwacha katika eneo la katikati, basi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la hapa tukienda kumwongelea si mwingine ni kiungo Nasoro Kapama, ambapo Nasoro Kapama Simba watakwenda kumwacha, na Simba wakimwacha basi kwa sasa Simba wanahusishwa kumsajili mchezaji Sospeter Bajana, ambapo Sospeter Bajana ni pendekezo la kocha Robertinho Oliveira. Mchezaji huyu Sospeter Bajana anaichezea klabu ya soka ya Azam Football Club na ni raia wa Tanzania, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakata kweli kweli eneo la katikati pale kukata umeme, basi kiungo huyu anakata umeme kweli kweli. Kwa hiyo Simba watakwenda kumchukua Sospeter Bajana kurithi nafasi ya Nasoro Kapama. Lakini Simba katika eneo hilo la kiungo wamepanga kumwacha mchezaji anaofahamika kwa jina la Ismael Sawadogo, raia huyu wa Burkina Faso, kwa kile kinachodaiwa kwamba ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Simba ijayo ni Simba ambayo inahitaji kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa na kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba watamwacha mchezaji huyu wa Burkina Faso. Kwa hiyo Ismail Sawadogo iwapo ataondoka, basi Simba kwa sasa wanahusishwa kuwasajili viungo wawili. Kwa hiyo mmoja wapo huenda akaenda kutambulishwa kuchukua nafasi ya Ismail Sawadogo. Kiungo wa kwanza ambaye Simba wameweza kumfuatilia ni kiungo James Akaminko. James Akaminko ni raia wa Ghana, ambapo kiungo huyu anacheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club. James Akaminko tunaona viongozi wa Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wake, kwa hiyo wako tayari kuweza kuvunja kabati ili kuweza kumsajili mchezaji huyu James Akaminko ili kwenda kurithi nafasi ya Ismail Sawadogo. Kwa hiyo mambo yakienda sawa sawia, viongozi hao wa Simba watamsajili James Akaminko. Lakini Simba vile vile wanahusishwa kufanya mawasiliano na uongozi wa Singida Big Stars kuhusiana na swala la Simba kuweza kumnasa Bruno Gomes Barroso, ambapo kiungo huyu tunaona ni kiungo kutokea katika nchi ya Brazil. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kiungo huyu amefanya mambo makubwa sana kunako ligi kuu ya NBC. Bruno Gomes Barroso ana uwezo mkubwa wa kupiga faulo, ana uwezo mkubwa wa kupiga penati na ni kiungo ambaye anaweza kuchezesha timu na kucheza kama kiungo mkabaji. Kwa hiyo Simba wanaamini kwamba iwapo watamkosa James Akaminko basi watamchukua Bruno Gomes Barroso, raia wa Brazil. Kwa hiyo hao ndio viungo wawili wa kigeni ambao wanatajwa kwenda kuchukua nafasi ya Ismail Sawadogo. E bwana, kama ni mdau wa Simba nenda eneo la comment. Je, yes, Simba wamsajili James Akaminko amna Bruno Gomes Barroso? Nenda eneo la comment hapo kwa comment. Kwa upande wako wewe unatamani kumuona kiungo gani akitangazwa kuwa mchezaji wa Simba? Asante, bye bye.